Na hii ni Mnyalu TV.
Ray C amemposti mtoto wake kwenye ukurasa wa Instagram na nadhani hii ni mara ya kwanza kwa Ray C kufanya hivyo. Ukiangalia vizuri huyu mtoto ana chembe-chembe za Kiarabu hivi kama mzungu fulani hivi, na watu wengi wamekuja kumpongeza Ray C kwa kupata mtoto mrembo kama huyu. Amemposti kwa mara ya kwanza na nadhani hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Ray C kumweka hadharani mtoto huyu, yani kuweka muonekano wa mtoto huyu hadharani. Watu wengi ambao wamekuja kwenye comment hapa wanaonesha ni mara ya kwanza kabisa kumuona mtoto huyu. So baada ya kuposti kaandika mwanangu, na nadhani hii imekuja baada ya Mange Kimambi kuposti kwamba amempata mtoto wa Ray C. Ina maana alikuwa anamficha. Kwenye page ya Mange Kimambi ukienda utakutana na hiyo posti, aliandika mtoto ni mzuri, ni mzuri sana mpaka ametamani aingie kwenye simu akambebe. So hii posti ya Mange ina masaa 12, posti ya Ray C ina kama lisali moja hivi. So baada ya Mange kuposti inaonyesha Ray C akaamua tu amweke hadharani mtoto wake ambaye ni mrembo kweli kweli. Nimeona comments za mastaa wengi ambao wamekuja kumpongeza Ray C kwa kuwa na huyu mtoto. Nimeona Rosary kaandika shunu kazuri, hongera sana my love. Edo Kumwembe kaandika ni mzuri sana, hongera. Paula ka comment pia hapa kaweka emoji za makopakopa. Nimeona Kajala pia kaweka comments hapa kampongeza. Miriam Odemba kaandika mashallah, mtoto wetu mzuri sana, ubarikiwe Ray C, nitakuja soon kumletea zawadi, Mungu azidi kumkuza, amen. Pole kwa kuzaa mtoto mzuri. Huyu mwingine akaandika baby girl. Huyu alikuwa ni Lilian Mwasha akaandika umepata mtoto mzuri sana, hongera, mzuri mtoto wetu, Mungu amjalie afya. So ni mastaa wengi ambao wameweka comment zao hapa na kumpongeza Ray C kwa kupata mtoto ambaye ni mashallah kweli kweli. So wewe pia unaweza ukaniwekea mtazamo wako juu ya mtoto wa Ray C ambaye ameamua kumweka kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza kabisa. Na nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.